12 akiwemo mtoto mdogo wamepoteza maisha yao katika ajali mbaya barabarani iliyotokea mapema leo asubuhi katika eneo la Gilgil kwenye barabara ya Nairobi kuelekea mjini Nakuru. Watu 10 walifariki papo hapo wakati basi la abiria lilipogongana na lori, na mwathiriwa mwingine alifariki akifanyiwa matibabu katika hospitali ndogo ya kaunti mjini Gilgil.
Ama ule mwenye alikuwa.
Mgani?
Kuna kijana alikuwa hapa ameumia, alikuwa ule.
Gani?
Ule si alikuwa kwa hii.
Ũrenda atĩa?
Hata kama kulikuwa usiku, si wanapeana namba.
Hasa kulikuwa hivi, huu dereva kufika pale, angalia pale ambaye sasa ajali ilikuja, zilianzana mbali, maanake kuna dereva ambaye alikuwa na tipa akamuondokea nani, na huyu akachanganya. Sasa huyu alikuwa na lazima ya kushika ile mkono, maanake kuna hii trela ambayo ilikuwa inapanda hii sasa hii, na kuna gari ambayo ilikuwa inashuka ambapo tulikuwa nyuma yake, lakini huyu alikuwa na lazima ya kuwavati. Sasa ile nafasi ndio ikawa iko ndogo. Huyu jamaa ndio sasa alipoona huyu vile ambaye anavyokuja, si akashuka. Huyu alifanya kushuka, akashuka paka chini. Sasa si ndio hii kona sasa, si paka tayari iko ndio ikaja kushika hii gari. Sasa ndio ikawa ni hivyo hivyo.
The driver was a bit faster and overtaking carelessly. Tumekuja vizuri, tukaingia kwa hoteli hapa Naivasha, I mean hapa Gilgil. Kutoka hapo nikasikia ka usingizi kidogo, kushtukia nisikia tu gari zikikwaruzana. Bahati nzuri I was on the left hand side of the bus. Watu ambao walikuwa on the right hand side wamekufa wengi sana, wamekufa wengi, wengi wameumia.
Naam, na